Willy Paul pamoja na Gloria Muliro wanasema kwamba kitanzi, lakini naona Gloria Muliro aliendelea na ministry, lakini Willy Paul kidogo akasema wacha aingie katika hizi nyimbo zingine zingine. Sasa sisi ni kina nani? Tumjaje? Ni Mungu tu mbinguni ndio anaweza kumjaja. Dakika 11 basi msikilizaji, baada ya saa 5 saa za Afrika Mashariki, tunatumai kwamba huna neno popote pale ulipo siku ya Alhamisi tarehe 23 Februari 2023. Naona Februari ndio hiyo pia inaanza kuishaisha. Ni Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Mimi hapa ni Cynthia Anyango. Kama tulivyokujuza toka hapo awali ni kwamba leo kama ilivyo ada desturi, siku ya Alhamisi ni siku ya biashara. Watu wanafunzwa jinsi ya kuinvest jamani, maanake sasa mambo ya entrepreneurship pia yameangaziwa katika zile sera za serikali, na ndio maana sasa mara kwa mara huwa tunaleta wanaume. Mimi nikasema lazima pia nitafute mama mwanamke ambaye ni mwanabiashara, maanake ndio wengi wengi ikilinganishwa hata na wanaume, na ndio maana sasa tunaye Phyllis Mwaniki ambaye tayari ameshafika. Yeye ni evangelist na pia vile vile ni mfanyi biashara tajika sana. Habari ya asubuhi Phyllis.
Salama sana.
Ehe, unaendelea vizuri?
Naendelea salama, nashukuru Mungu.
Sauti imeenda wapi?
Sauti imepotea kidogo kwa sababu nilikuwa kazini.
Kwa nini?
Si kazi biasharani pekee, bali nilikuwa kazini. Nilikuwa na mkutano wa Injili crusade pale Makadara for the last 3 days of last week, Friday, Saturday and Sunday.
Yes. Mhm. Aha. Saturday and Sunday. Ehe.
Yeah, and we thank God ilikuwa yeah.
Sawa eh? Oh, kwa hivyo wewe ni mfanyibiashara na at the same time pia ni evangelist.
Yeah, mi ni mfanyibiashara na bado natumikia Mungu, kwa maana bila Mungu huwezi enda popote.
Mungu ehe. Na kabla tujaingia katika biashara, labda utuelezee tu kwa ufupi Phyllis Mwaniki ni nani?
Phyllis Mwaniki ni mwanamke ambaye anampenda Yesu.
Mhm. Yes.
Nimeokoka, nampenda Yesu sana, na ndio maana najitahidi sana pia kuambia watu ya kwamba Yesu anaweza, ama Yesu yu hai.
Mhm. Mm. Mm. Yes. Mm.
Yesu ana nguvu na uwezo na anaweza badilisha maisha ya mtu yeyote.
Yes. Maisha. Mm-hmm.
So niko na bado mimi ni mama, niko na watoto watatu, 12 years, 8 years and 5 years, wadogo wadogo bado.
Ehe, kweli. Mm. Mm. Wadogo wadogo bado. Mm-hmm.
Na pia bado mimi ni mjane, lakini neema ya Bwana imenibeba.
Pole sana. Mm. Kweli.
Nimeona Mungu akinibeba.
Penda, ehe.
Yeah.
Na una manage vipi mambo ya biashara na the same time huku kumtumikia Mungu? Manake unajua ukiamua kumtumikia Mungu basi wanasema kwamba uache kila kitu sasa iwe mstari ni ule tu. Una manage vipi mambo ya biashara na huku kwengine, na una balance vipi kama mama?
Okay, vile naweza sema ni ya kwamba kila jambo Mungu anakupea neema ya kufanya, na Mungu anakupea neema na hekima ya kufanya hii mambo yote kwa umoja.
Mm. Mm. Yes. Mm-hmm.
Na nimeona Mungu akinishikilia na naweza kuangalia watoto wangu vile vile, na bado biashara nafanya, kwa sababu pia Mungu amenipea wafanyikazi ambao ni waaminifu, ambao ninawapenda sana, and wamekuwa wa mkono wangu.
Yes. Mm. Mm-hmm. Fanya. Mm-hmm. Yes. Waaminifu. Mm-hmm. Naam. Mm-hmm.
And also kama upande wa kupanga kikazi, kuna ile mipangilio unafanya mipangilio wakati unafanya mipangilio kazini, na bado yani unajaribu kupanga panga kila kitu ndio kila kitu ibalance.
Mm-hmm. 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 Iende vizuri ehe.
Na pia lazima ukuwe mtu wa maombi kuweza kupanga hii maneno yote pamoja.
Mm. Hiyo yote. Kweli kabisa. Na tumerukia sana hata hatujasema ni biashara ya aina gani ya saa unafanya. Je, ni moja ama una biashara tofauti tofauti?
Okay, nafanya biashara, nauza bidhaa za simu, yani phone and computer accessories.
Mhm. Aha.
Niko na duka inaitwa Diamond Sale and Communication Limited, na niko na ingine inaitwa Waymeng Digital na Bentech Digital.
Mhm. Yes. Mhm. Mm.
So niko na nafanya, but zote tunauza vitu the same.
Mhm.
Tunauza vitu za simu na computer accessories.
Yes. Computer. Ehe.
Yeah.
Biashara iko vipi?
Kusema ule ukweli Phyllis, manake watu wanasema kwamba we biashara ni tamu, lakini at the same time lazima yani uwe na ile inaitwa thick skin. Sijui kama wewe ambao umekuwa katika biashara unaweza kumwelezea vipi kijana akitaka kuanza biashara?
Okay, biashara vile najua, one thing lazima ukuwe na passion.
Naam.
Lazima ukuwe na passion ya chenye unafanya, kwa sababu mi kazi yangu ama biashara yenye nafanya nilifanya kutoka usichana wangu.
Fanya Ukiwa labda na msichana mdogo bado.
Ya, nilikuwa msichana, nashukuru Mungu nilikuwa nimepewa nafasi ya kumfanyia kazi another lady alikuwa anaitwa Wairimu pale Dominion House.
Yes.
Yeye ndiye alinifunza kazi na ninasema Mungu ambariki mahali popote alipo.
Kazi Alipo
Najua ilikuwa harsh journey ya kusoma, but ilinisaidia na nikajua siri za kufanya hii biashara, najua vile nitaanzia, yani, na nikapenda hii kazi.
Yes. Yes. Biashara. Kazi
So nilipenda kwa sababu vile niliona anaifanya na yani nilisoma kupitia yeye.
Pia kwake
Ya, na mimi pia nikajitahidi, nataka kuifanya, nilitaka kujua sana.
Kujua sana Kwa hivyo mtu lazima awe na passion. Usiamke tu kwa sababu umeona yule amefungua duka limekuwa sawa, we pia uamke ufungue duka lako.
Hapana, hufai kufanya biashara yenye hauna passion, because ukiifanya lazima ile zeal ndio inakuamsha na ndio inakupea kufanya bidii zaidi, lakini bila passion hautaweza.
Na Utaweza
Lakini lazima pia ufanye kazi yenye unaelewa. Lazima ukuwe unajua hii kazi naielewa vizuri from its toe, kwa sababu ukifanya tena kazi uelewi.
Vizuri Yes.
Like now kuna wakati tulikuwa na changamoto No.
Ile wakati wa corona ama?
Wakati wa corona tulifanya kazi vizuri,
Wengine wakiteseka huku nyinyi ilikuwa mko sawa tu.
tulifanya kazi vizuri hiyo wakati tulifanya kazi.
Vizuri Kazi Ni changamoto gani wasema mlikuwa nayo?
Changamoto yenye nilipata ni kwamba ukiingilia kazi yenye hauijui unajipata hauna manufaa, hauna maarifa yake, so unajipata vitu umeleta lakini hujui how to expose them.
Ujui Yep.
Huna maarifa yake, hujui vile utaeleza, hata kama mteja amekuja hauna any knowledge about it.
Kuja
So tukanunua stock ya computer batteries zenye hatukuwa tunaelewa, ilibidi to dispose, na ni pesa nyingi, ilibidi to dispose, tupatie mtu auze, hata aliuza na hata hajawahi rudi hadi wa leo.
Lewa Na ilikuwa ni pesa nyingi. Mdispose Na hasara. So ikabidi imeenda hivyo.
Hiyo ilienda hivyo just because umeingilia kazi huelewi.
Enda hivyo Uelewi, yes.
Yeah.
Na sasa wewe ilikuchukua nini sasa ndio maana ukaanza polepole alafu ukajipata sasa umepanuka na umefungua biashara sehemu tofauti tofauti? Ilikuchukua nini?
Okay, ilinigharimu, nilianza kusave kidogo kidogo, na nilikuwa nina one thing nilikuwa ninaamini ni I desired to grow.
Kidogo. Yes.
Nilikuwa na tamaa ya kujiona nimekuwa na mimi kila wakati, hata ungekuja unitukane uniambie wewe hauna mahali unaendelea, wewe ni bure.
Umekuwa kibiashara.
Nilikuwa narudi na ninaambia na kuna msichana tulikuwa na yeye anaitwa Wangoi.
Yes.
Tulikuwa marafiki sana na alikuwa ameajiriwa just karibu na duka langu na mahali nilikuwa nimeajiriwa.
Ndako
So kitu yoyote, changamoto yoyote ningepitia kuhusu huyu kupitia mbosi wangu, nilikuwa nakimbia kwa Koi namwambia nimeambiwa hivi, na yeye ananiambia usijali, lakini nilikuwa nasema lakini hivyo ameniambia siku moja tutapatana China.
Yes. Ukweli na sasa yule kwa unamfanyia kazi.
Siku moja tutapatana China, ama siku moja nitakuwa na duka langu kubwa.
China Kubwa, yes.
Sikujilaani.
Na hukukata tamaa.
Sikukata tamaa.
Na tamaa
Singechukua negativity.
Yes, yes, yes.
Lazima ningejitia nguvu na nijue ya kwamba leo ni yeye, kesho ni mimi, kuna siku yangu pia.
Wewe yako itafika Ni ukweli kabisa na umezungumza hilo jambo ambalo limenigusa kidogo Phyllis.
Yeah.
Kwa hivyo saa nyingine unaweza kufanyia mtu kazi na mtu akakudiscourage, akakutolea maneno, yani ni kama kukuvunja miguu.
Inawezekana, but kwangu ninaishukurianga, baadaye ndio nakujanga kuelewa ilikuwa strength.
Ni strength.
Saa zingine ukitupiwa mawe, kanyanga, panda juu yake, itumie kupanda, kwa sababu ilinisaidia nikuwe nisitoshe, yani nisikuwe comfortable pale, nisitosheke, kwa sababu ningetosheka nisingekuwa na tamaa ya kwenda Kukuwa na yangu.
But ni ukweli Usitosheke hapo Kweli Kwa hapo. Yako.
Ningetulia tu pale because niko na starehe na ama niko sawa.
Yes. Na kila kitu labda mshahara ya nani end month unapata mshahara, so uko sawa.
Niko sawa. But hiyo changamoto ilinisaidia nikuwe na tamaa ya kutafuta nikuwe na yangu.
Na yako kweli kabisa. Na saizi wewe uko na wafanyikazi wako pale, najua ni wengi, vijana tofauti tofauti. Je, vijana nao pia utasemaje? Wameingia into business ama wao tu wanakuja tu wafanye kazi wapate pesa waende zao?
Vijana wanafaa kuingia kwa biashara na niko na kadhaa, niko na vijana wengi, niko na wafanyikazi wengi and kuna mambo mingi pia ya kufanya.
Biashara. Wengi. Fanya ehe.
Inaweza kuwa hauna that big capital ya kuanzia biashara, lakini naonanga siku hizi kuna hawa vijana wanazunguka na kahawa, mandasi, wanazunguka na kahawa na mandasi.
Ya biashara ehe. Mandazi yale. Mandazi kweli.
Mi kila wakati nikiwaona I feel I want, nataka kuwa support, niwatie nguvu, kwa sababu pia mimi nilianza pale chini, nilianzia chini.
Pale chini ehe. Chini ehe.
So naweza waambia ya kwamba wazidi kujitia nguvu na wakuwe na shauku, wakuwe na bidii ya kwamba ama waamini ya kwamba siku moja itakuwa good well with them.
Yes. Ehe. Kwa hivyo mtu asiseme eti kwamba naona Phyllis yake duka ni kubwa, aanze hivyo duka kubwa. Lazima uanze somewhere. Na jani na hiyo safari ni lazima kila mtu aipitie.
Lazima kuna journey, kuna safari. Yeah.
Na sasa kwa mfano umesema hayo mambo ya electronics sio, accessories sio, inahitaji capital kubwa sana kwa vijana, maybe mtu sasa anataka kuanza.
Yeah. Okay, si lazima mtu akuwe na capital kubwa.
Kubwa.
One thing, lazima mtu akubali kuamuka.
Ehe.
Hii Nairobi hakuna mtu, huwezi lala njaa kama uko na bidii.
Na bidii huwezi lala.
I tell you the truth.
Hebu repeat hiyo sentence.
Huwezi lala njaa kama uko na bidii. Listen, because naonanga saa hii tuko na duka kadhaa.
Dada.
Unaonanga vijana wanakimbia, mtu anakwambia niko na mteja.
Yeah.
Kuna kama saa hii kuna media, kuna social media, Facebook, unaona wanajaribu, hata kuna wenye wanakujanga kazini wanapiga vitu zetu pisha and then wanaweka kwa status, wanaweka face kwa social media and then anaweka if you need this, ukitaka hii niitishe, na anaweka bei pale na anajaribu kuimarket kiyeye, and then baadaye unapata mtu amemwitisha, niletee mahali fulani, nikibisie mahali fulani, na unapata wanafanya kazi.
Social media. Yes. Picha Kwa social media. Yes. Yes, kweli. Yeah. Fulani. Bei fulani, yes.
Wengi wamejisaidia, na baadaye wengine wamekuja pia kupata maduka zao kupitia hiyo
Zao, Kwa hivyo ni uzembe tu watu wakisema eti kwamba hakuna kazi, kama vile vijana wanasema kwamba jana nilipatana na kijana mmoja ananiambia kwamba nimezunguka hii Nairobi sijapata kazi. Nilipata naye pale Jeevanjee, anasema kwamba hajapata kazi, hakuna hata hivi vibarua reja reja hajapata. Huo usemi wake ni ukweli, hakuna hata vibarua hapa Nairobi.
kazi ziko, kwa sababu kama hujajaribu utasemaje hakuna?
Nipo Oh, hakuna
Lazima ukuwe na jambo ambalo utalifanya, kwa sababu hata maandiko inasema the Lord, Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Fanya Mikono yako
So ni lazima uamke, lazima ufanye jambo.
Jambo.
Ndio hata ukiambia Mungu bariki kazi ya mikono yangu, nitabariki nini?
Yes.
Umejaribu nini nikakosa kufanya? Naweza encourage hata vijana wa nini, unaweza jaribu.
Yes.
Kuna hizo jerrycan wanasungusha kahawa, najua iko na changamoto.
Zile sabuni sabuni sijui
Kuna wengine wanatengeneza sabuni, kuna wengine wanasugusha, wanauza ndizi.
Sabuni.
Unajua kitu moja, lazima tuangushe kiburi.
Yeah.
Kiburi ndio inatusumbua, na sisi wote wengine wanataka wote tutoshe kwa ofisi. Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani, yes, kweli kweli kabisa. Maana wengi wao kusema ule ukweli, Phyllis atakwambia kwamba unaniambiaje mimi niuze kahawa na maandazi na ile hali niko na degree yangu ama master zangu. Anaona ni kama ambaye unamdunisha, unamweka chini na watu kule ushago watamcheka.
Hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu do not despise. Maandiko inasema usidharau chanzo, yani a small beginning. Mungu amekataa tusidharau, kwa sababu kila mtu unaona kwa hii barabara ama kwa hii ako juu, kila mtu ako na safari na kila mtu alianza chini.
Yes. Ana story yake. Story yake kweli Chini
Na jambo lingine ni kwamba huwezi panda mti kutoka juu.
Yeah.
Mti unapanda kutoka chini, ndio uende ukipanda mpaka juu, una grow pole pole.
Toka chini Una grow Kweli kabisa, ehe.
Kama sahii kuna hao vijana wanazunguka wanauza mahindi, wanachoma mahindi.
Mahindi, ehe.
Niliongea na mmoja akaniambia anauzanga mahindi 120 daily for a certain hours.
Mahindi 100 plus.
Yeah, 120 kila siku.
Ehe, yes. Kila siku, ehe.
Ananunua hiyo mahindi, anakuuzia 50, anakuuzia 40.
Ndio, ehe.
So huyo mtu baadaye unapata kuna anaenda nyumbani na more than 1000 per day.
1000. Sasa hiyo si ni pesa?
Hiyo ni pesa.
Ameshinda hata watu wengi ambao wanafanya pia labda katika ofisi tofauti tofauti.
Ni kweli.
Na ni vipi labda Phyllis ulijipata sasa una grow, kuna changamoto ambazo ulipitia labda ndio sasa ukafika mahali ulifika?
Okay, kuna changamoto nilipitia, and wakati nilifungua biashara yangu nilienda nikatafuta kamesa.
Yes. Meza.
Hizi zinaitangwa exhibition hapo Imenti House.
Yes.
So nikapata mesa, lakini kuna watu walikuwa wanakaa mbele yangu, yangu ilikuwa the second one. So wenye walikuwa wanakaa ya kwanza kila wakati ni Waislamu, hata si mwingine, jamaa yule mwenyewe anaitwa Jamaa Roho Safi.
Yes. Jamaa roho safi.
Tulikuwa neighbors na yeye.
Na huyo ambao saizi anatamba katika mitandao ya kijamii.
Yes, huyo huyo tumefanya biashara pamoja.
Jamaa roho safi.
Yes, so yeye ndiye alikuwa mbele yangu na mimi the next one.
Wana,
Lakini walikuwa wanakuja wengi, familia ya Orias, unajua wanapendana sana.
Nini wabana sana.
So wakikuja na ni kwa mesa, wote wanakalia mesa yangu. So to an extent hata kuna siku nilitafuta toothpick, ukikalia nadungwa. Lakini juu alikuwa amenisumbua. So hiyo ilinipea changamoto mpaka nikaambia Mungu nisaidie, nijitahidi at least unipe duka
Changamoto kubwa. Yes. Niwe na kastol kangu.
niwe na store yangu. Na nilijitahidi, sikupewa pesa na mwanaume, nilifanya kwa usichana wangu, na ninashukuru Mungu kwa sababu yani nilijitahidi, naye Mungu akanipea kibali, nikapata customers.
Yes. Wako, Yes. Kabisa. Yes.
And kuna kumbuka, kuna huo wakati, kuna wakati watu walikuwa wanatafuta modems and zilikuwa zinakosekana na God, na nilikuwa na mahali nimejua kuna shimo mahali nilikuwa nimeajiriwa baadaye, na ndio maana nasemanga kila jambo linalotendeka kwa maisha yako liko na sababu, kwa sababu mahali nilikuwa nimeajiriwa baadaye ndio nilikuja nikagundua kumbe hao pekee ndio wako na modem, and nikaweza kuuza, and that is how God akanisaidia, nikauza nikauza mpaka nikaweza kutafuta duka langu pale.
Modems, nakumbuka. Yes. Lina na sababu kweli. Modems, Duka lako,
Nikarudi tena Dominion House pale tu penye nilikuwa nimeajiriwa, nikapata duka next.
House, Yes.
My boss duka yake ilikuwa ya tuliachana na duka mbili, nikapata duka next hapo tu karibu na yeye.
Mbili, Na haikuwa sasa ile ubinadamu ya kwamba ai, huyu alikuwa nimemwajiri na saizi ana duka lake. Hakukuwa na ka mvutano mvutano kidogo, ka chuki chuki kidogo?
Okay, hatukuwa tunafutana kwa sababu pia mtu ako na heshima zake, and also singesahau ya kwamba yeye ndiye alinifunza hii kazi, hata kama haikosangi ile kidogo, but naweza shukuru Mungu, huyo mama alikuwa mzuri.
Zake. Ni kazi, Dogo, Nzuri.
Haiwezi kosa ile kadogo tu, lakini si ile hata mtu angegundua, mtu angejua, cause hata baadaye alikuja pia yeye ananisupport saa zingine, ananunua vitu kwangu ya kwa sababu leo ni mimi, kesho ni wewe.
Dogo, Yes. Anakupoza, unaona sasa vitu kwako, Ni wewe,
So kila mtu ako na nafasi yake.
Nafasi yake kweli kabisa. Na kuna ule msemo, Phyllis, eti kwamba wafanyabiashara wengi huwa kidogo huwa hawapendani. Ukiona kwamba labda maduka kama vile maduka yako town, unaona kila mtu labda hapa anauza haya mbele mbele, kila mtu anauza simu simu, wengine saa, wengine nini. Anaona labda huyu akipata customers wengi na mimi sina, hapo ndio chuki inaanza. Huwa ni ukweli hampendani?
Okay, kuna wale wako hivyo, lakini kwangu mimi siko hivyo. Reason ni kwa sababu wakati tuko wengi pamoja, like now niko na duka pale Accra Road, iko opposite Makra Building, inaitwa Weimeng Digital.
Yes.
And hapo tuko na duka kadhaa, kuna Max One, kuna Phone Station and kuna duka zingine tu hapo tunauza vitu moja.
Moja.
Hata kununua vitu pengine China tunanunua soko moja.
Pamoja.
Lakini kwa nini nisikie vibaya mwenzangu Kama sina kitu, huyo customer ataenda kwake, na nikimwelekeza, one thing ataona mimi si mtu mbaya, 'cause sina attitude.
Mhm. Kwake. Ehe. Mhm. Yes.
So hata kesho kabla aende huko, atakuja kwangu kuangalia kama niko na hiyo kitu.
Mm. Yes.
And then wakati tuko pamoja sisi wote, inatusaidia kwa umoja juu customer hawataenda kutafuta huko kwingine.
Mm. Mhm.
So mta maintain hii soko yenu, the market, ku encourage watu wengi wakuje.
Mm. Yes.
'Cause nikikosa kitu kwa hii duka, hii ingine iko na hii, hii ingine iko na hii.
Mhm. Yes. Mm.
Kwa hivi ninaamini lile soko nitapata kila kitu.
Utapata kitu ehe. Kwa hivyo watu wanafaa yani wapendane na washirikiane kikazi mahali popote, whether ni biashara ama kazi ya aina yoyote.
Kabisa. Kabisa.
Ni ukweli kabisa. Naona nusu saa imekatika baada ya saa 5, ni kuache kidogo upumue, alafu tukirudi tutaendelea na mengi zaidi. Lakini pia vilevile, msikilizaji, kama una swali lolote kuhusu biashara kwa mgeni wetu ambao ni Phyllis Mwaniki, hey, congratulations sana, si rahisi na lazima mtu aende shule ndio awe mfanyabiashara maarufu.
Asante. No. Si lazima uende shule. Si lazima uende shule.
Si lazima shule.
'Cause kama hukuenda shule, lazima kuna ile neema Mungu anakupatia.
Kupatia.
Chanzo ni Mungu. Naweza sema chanzo ni Mungu. Shule ile ya maana zaidi ni God first.
Sonko wa Facebook. Unajua alifika wapi kimasomo? Mark Zuckerberg.
Nani wa? Mark Zuckerberg.
Bill Gates.
Ehe.
Unajua alifika wapi?
Pia duni duni.
Eh?
Wajua watu wanasema eti kwamba kila kitu lazima uweke masomo. Ndio maana nikauliza biashara pia lazima labda mtu asome, ndio pale 1 plus 1 isikuchanganye.
Na, ingawa ni vema pia kuwa na masomo,
Na masomo
Yeah.
haimaanishi kwamba lazima, lakini unaweza kuwa na hekima.
Ni lazima
Na si kila na napenda CBC kwa sababu inamwelekeza mtoto pale ambapo nguvu yake ipo.
Unaweza kuwa na hekima. Iko kama we iko huku ni hivyo. Kama we ni ni hivyo kweli.
Sio? Na tuko na 5,000 hapa Cynthy.
Yes.
Mtu anaweza changamkia leo aanze biashara yake, sio?
Anza biashara yake bwana.
Kwa hisani ya African Leverage Technologies tumekuuliza una deni? Kuna mtu anakudai mahali, amekupeleka mbio, unashangaa itakuwaje?
Yes. Ehe. Mhm.
Tuma neno deni kwa 24035 kwa hisani ya African Leverage Technologies.
Unasema anatuma deni
Neno deni kwa 24035.
Alafu unapata 5,000 bila shaka uende ukasettle deni lako. Na kabla pia sijapumzika, Phyllis Mwaniki, je, watu biashara ikoje kwa sasa?
Yeah.
Maanake kuna wengine wanakuambia hapo ukitaka kuanza biashara kwa sasa pumzika kidogo, maanake pesa hakuna. Sijui wewe unaweza kusemaje, mfanye biashara wa miaka mingi?
Okay, mi naweza sema hivi, biashara ni stock.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kazi kwa sisi wenye tumekuwa kwa biashara, kazi utasema hakuna, lakini customer atakuja like now aulize charger fulani, hauna, utauza kweli?
Mm. Mm. Yani Mhm. Itakuwa ni ngumu.
Itakuwa ni ngumu.
Mm.
Amekuuliza betri fulani, hauna, na hauna vile jinsi ya kuipata.
Mm. Mm.
So at the end of the day utapata hautauza, kwa sababu si kwa sababu mteja, Mungu hakuleta wateja kazini, lakini ni kwa sababu haukuwa na hiyo stock.
Mm. Mm.
So hata kama hautaweka ile stock kubwa, juu sisi ni wholesalers, kuna wale unaweka bili bili na kusaidia na unapata, ukiongeza, unaenda ukiongeza stock mdogo mdogo ukipanda.
Mhm. Hela Yeah. Mhm. So, Yes. Na je, wale ambao wanasema kwamba nimefungua biashara vizuri kabisa na stock nzuri na pesa nzuri hata 500,000 almost a million, lakini baada ya mwezi mmoja miezi miwili biashara inaanguka, nikafungua tena nikajaribu inaanguka, yaani mpaka mtu anaona sasa ai, ni kama ambaye sasa hii biashara kuna kakitu hapo kameingizwa.
Okay, saa zingine nimepitia kwa sababu pia mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mungu
Vitu zingine kama biashara inafaa pia uweke Mungu kwanza sana.
Yes. Mbele.
It is either utumie Mungu ama kashetani.
Basi,
One mmoja.
Moja Aidha Mungu ama Karumanzira.
Mmoja lazima utumie ndio usimame. Ama Kalumanzila.
Zira.
So kama una yeyote, but naweza encourage kwa sababu mimi ile imenisaidia ni Mungu. Mungu ndiye mbele kwanza.
Yes.
So ukiweka biashara, kabidhi kazi yako kwa Mungu.
Mm. Mm.
Zingine, and then something else, unaweza fungua biashara, pengine umeweka biashara ujaangalia the strategies ya hiyo mahali umefungua.
Mm. Pale. Kwa hivyo lazima you consider.
Ni Kama saa hii upeleke ushago ama mashambani, upeleke manguo za 17,000, 20,000, umefungua boutique.
Yes. Nani atanunua? Ehe.
Unaona, na sisemi waanze kunitupia mawe ati hawezi fika bei, lakini lazima uangalie mahali unafungua biashara.
Nani atanunua? Ni ukweli wa mambo.
Hii biashara ni watu wa gani? Nina target watu wa gani mahali hapa?
Yes.
Kama ni hoteli, una target watu wa gani mahali hapa?
Yes. Gani? Mm.
Cause vitu zingine ukiweka, and then kama ufungue kuuza gumboot, umejaza stock ya gumboot kwa duka na ni wakati wa jua, so hakuna mtu atanunua.
Mm. Yes. Jua nani atanunua sweat? Mm-hmm.
So watu wengi wameanguka kupitia vile na vile vile.
Yes.
Sasa kuna ile spiritual part yenye ulisema siku moja nitarudi, but kuna zile watu wengine nikianza kuguzia hapo, but kuna wale wanazuiliwa kispiritually.
Yes. Eh, eh. Eh. Mm-hmm. Yes.
Shetani anakuja anasimama mbele yako, wewe unapita kama nani?
Nani?
Wewe unaenda wapi?
Wapi? Yes.
So shetani ana shida akikuzungusha mahali pamoja, mahali pamoja, unaona hausongi.
Pamoja. Unaona usongi yani.
Inaitwa setback, the spirit of setback ama stagnation.
Yes.
Inakuzuilia tu, unasimama tu mahali pale pale tu, hauwezi endelea.
Kabisa.
Na kwa msikilizaji wangu, unaweza soma maandiko katika Jeremiah 35, utaona the sons of Rechabite wakiambiwa wakuje wakunywe divai katika mbele za in the presence of God.
Yes.
Lakini wanaambiwa na Jeremiah wakuje wakunywe, lakini wanasema hatuwezi kwa sababu mababu zetu walisema tusipite hapa, walisema tusinunue mashamba na tusinunue mashamba tupande misabibu na tusijenge manyumba tukae ndani yake.
Piti hapo. Yes.
Kuna vile maandiko inaelezea wamezuiliwa.
Yes. Wamezuiliwa.
So kuna wengine si physical, ni spiritual,
Kwa wamezuiliwa kabisa kibiashara wasiendelee.
wamezuiliwa kabisa because waliambiwa hata wasinunue, wasijenge mabiashara, wasifanye nini.
Nini?
Ukisoma hiyo Jeremiah 35 utaelewa vizuri vile walikatazwa kufanya vitu mingi, na wanaambiwa ukifanya hivyo, ukifuata maneno ya babu utaishi hadi miaka 100.
Haya. Yes. Yes.
So kuna wale wamezuiliwa through that, na naweza waambia kama umeng'ang'ana, umejaribu ya kwanza, ya pili, unaona hata kuna wenye wanaotanga wameona wamerudi shule primary school mahali walikuwa wanasomea.
Biashara inaanguka inaanguka.
So vitu zingine kama hizo, na juu nimedeal na watu wengi, unasikia wanakupea hizo historia.
Yeah. Story nyingi, yeah.
So ninaelewa ya kwamba wengine si biashara pekee, ni spiritual part, wanahitaji kuenda kuombewa ama waende kwa Mungu through prayers na God atawa set free.
Pate. Mbewa. Yes, yeah. Atawafungulia milango.
Kuna mtu hapa naona ameni SMS akaniambia mimi nimejaribu biashara inaanguka, imeanguka, I am tired.
Kabisa. I am tired.
Nadhani umejibu vizuri.
Amemjibu vizuri kabisa.
Huenda ni spiritual.
Yes, kwa hivyo lazima umfuate. Unajua Phyllis ametangulia akasema kwamba ukifungua biashara usiamke tu asubuhi naenda biashara. Jamani, mtangulize Mungu jamani.
Kweli kabisa.
It's either una Mungu ama una mambo mengine, sio?
Naona hata biashara nyingi hapa Biashara Street. Wakati mwingine natembea nikija hivi juu, najua hizo duka nyingi ni za Wahindi.
Yes, kweli.
Jambo gani la kwanza ambao hao hufanya? Nao ni Wahindi. Kuomba.
Kwamba unaona?
Utapata wanaomba, wanafanya whatever wanafanya, lakini na ni biashara, kila mtu anakuja Biashara Street.
Wameomba. Unaona?
Kijabe Street. Kwa hivyo ni ya muhimu sana.
Mwanzo ni ukweli kabisa, na in fact Phyllis umezungumza vizuri sana kuhusu mtu ambaye anataka kufungua biashara anatumia strategies za aina gani. Sijui kama uko na zingine ambazo unaweza kumuongezea, manake mwanzo umeweza kutangulia ile market ya pale iko vipi. Hiyo ni nzuri sana, na umenigusa zaidi kwa niambia kwamba maanake kuna watu wanapeleka kule mashambani vitu very expensive, ilhali wanajua watu wa mapato ya kule mashambani kidogo watu wana struggle. Sijui tena ni strategy gani mwingine ambao unaweza kumfunza wakati ambapo anataka kufungua biashara aangalie kabla hajafungua.
Okay, biashara kabla hujafungua unafaa kuangalia soko yenyewe ni watu wagani wako pale.
Pale.
Because kama ni biashara ya mavazi, for example, kama saa hii ukienda hapa Nairobi University, niko na duka ingine pia hapo karibu na Nairobi University.
Hapo university.
Ukienda mahali pale ukifungua duka tuseme ni ya mavazi, lazima ujue nguo zenye unaweka. Utaweka ya utaweka manguo za watu ni wale wazee, za washosho ama nini.
Kama wale wanafunzi sasa.
Lazima utafute nguo ambayo inakata wale, ina target wale, kwa sababu kitu inafutia.
Wale ehe. Kutia, yes, kweli.
Yani biashara lazima ukuwe na strategy. Usiende tu kufungua, lazima uangalie ni nani nina target hapa, ni wagani wenye wako hapa, na ndio usijipate unaleta vitu Lakini hauja target wenye wanazihitaji, hujapelekea the right people.
Hapa ehe. Zihitaji, People, yes.
So wengine wanaweka lakini hawaja target the right people.
Ndio maana sasa wanalia, wanasema kwamba biashara ni mbaya.
Yeah, wanasema biashara ni Yeah.
Ni mbaya, ehe, ni kweli kabisa. Naona nimesema tunapumzika, lakini
Hata nashangaa hutaki tupeane pesa.
Maswali ni mengi bwana. Maswali, unajua tumepatana na mama mwanabiashara sasa anani-inspire.
Na wewe unapenda hii maneno bana.
Napenda hii maneno.
Wacha basi kwanza tupeane paybill number hapa ambayo msikilizaji anaweza akajishindia hela vile vile ya kuanzisha biashara yake.
Yes,
Imagine ukipata 100,000 sasa hivi.
Sasa hivi ehe.
Hiyo ni stock mzima Eastleigh, sio?
Sio fees.
Yeah, that's a good stock.
Stock mzima ya duvet, stock mzima ya viatu, you know?
Ama unaenda unauza duvet Mombasa.
Oh.
Hiyo strategy mbaya sana.
Yeah. Ama jackets.
Za winter.
Kawaida na kule unajua ni jua, ehe. Peana pay bill Becky.
All right, kwa hisani ya Win Mania Hub unaweza ukapata hela kati ya shilingi 5,000 hadi 300,000 na ni kuingia kwenye draw.
Yes.
Ukiingia kwenye draw inamaanisha you never know. Kompyuta ikikupick ni wewe, basi ni wewe. Na tayari naona watu wanacheza hapa Cynthy. Elizabeth, Zefania, kina Timothy Toya, Francis Mururu, kina Scholastica Kiomo.
Scholastica.
Scholastica.
Sio stika tena.
Fika huyu. Sijui amefika wapi. Stephen Atila pia na Samuel Kimondo.
Scholastica.
Kuna pia Mbuvi, Apollo Felix. Hey, watu wanacheza kweli. Nenda kwenye Mpesa simu yako, lipa na Mpesa, paybill ni 90 73232.
Kweli kabisa.
Alafu account number ni Taifa, kisha weka 99 bob. Hii draw unaingia na 99 shillings only.
Na wanasema play responsibly.
Yeah, na mchezo huu umeidhinishwa na BCLB, sio?
Kweli kabisa.
Kwa hivyo kama una 18 years and below, please usijaribu. Mimi na Cynthia hatutaki kukamatwa hapa.
Hataki kabisa. Kweli kabisa, ushamaliza eh? Lakini msikilizaji, tukirejea basi, kama una maswali yoyote, naona Facebook wako na maswali hapa. Kama una maswali pia unaweza kupiga simu kwa 0700176699. Kama kuna jambo linakutatiza, umeanza biashara pale kidogo unaona inaenda segemnege, ama unataka ushauri pia, Phyllis Mwaniki yuko hapa kwa ajili yako. Tukirejea basi ni mengi zaidi.
Radio Taifa kwa miziki kama hii.
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosi.
Na hii Jungu la muziki wa Kiafrika.
Kutoka Nairobi, Kenya, Radio Taifa.
Sauti ya Mkenya inayoaminika kote.
Radio Taifa.
Miziki Kiafrika, watangazaji wanaosifika.
Radio Taifa. KBC. Radio Taifa.
Fahari ya taifa.
Radio Taifa.
Sauti ya Mkenya.
Haya, dakika 18 zimesalia zitimu mwendo wa saa 6. Ikifika saa 6 kamili muktasari wa habari, lakini tumesema Beki, draw inafanyika after every 30 minutes eh?
Hivyo natumai tuna mshindi already ama washindi.
Tutawataja baadaye baadaye, sio eh?
Alright.
Haya, naona pia simu zinakiriza kwa 0700176699. Radio Taifa.
Hello?
Yes, tunaongea na nani?
Hello?
Nakupata, tunaongea na nani? Huyu kidogo hatuelewani. Radio Taifa, halo.
Radio Taifa, halo.
Yes, tunaongea na nani?
Leonard Rotich, napiga kutoka Sotik.
Karibu sana, habari ya Sotik?
Ningependa kuuliza Phyllis, vijana wenye wamemaliza shule wanatoka humble background, wanaweza anzaje business kabla hawajaajiriwa?
Yes.
Lingine ni hili, interest to youth, they are mostly selective to business. Ni advice gani mtampa ili wakati anaingia kwa biashara asichague pia kazi yenye ataanza? Asante sana.
Oh, asante. Kutoka Sotik anasema kwamba mtu ametoka kwa humble background anataka kuanzisha biashara bila kuajiriwa. Inawezekana mwanzo hiyo? Kabla hajaajiriwa aende akatafute visenti.
Lazima atafute Kwanza lazima akuwe na senti, na ndio maana aweze kuzihandle.
senti kwanza.
Kwa sababu kitu yenye haijakugharimu, hujapata, hujang'ang'ania, Hujatolea jasho, haiwezi kusaidia vile.
Hujatolea jasho.
Lakini kitu yenye umejitolea jasho, inaweza na utaweza kuimaintain.
Kweli kabisa.
So lazima atafute wengine, hata mtu asiangalie, mtu asikuwe na malingo. Hata ukipata kazi ya nyumba
yoyote, si watu wameanza na hiyo kazi ya nyumba.
Wengine hata mimi nikikupea story yangu, nimeosha hata manguo, nimefulia watu manguo.
Unaona?
Yeah, nimefulia watu manguo. Kuna mahali nilipata kazi ingine. Nikikupea story yangu, nimejaribu vitu mingi, nimeosha hata toilets. Nimeajiriwa shule ingine kufanya kazi ya kuosha choo. So nimeanza pale chini.
Unajua hawa vijana hawajui kwamba maisha ni safari.
Kuna safari.
Si lele mama umeamka tu unakuwa tajiri pap pap, eh?
Kuna safari.
Inakuwa ni ngumu,
Na nilikuwa napewa 100 Kwa siku.
kwa siku.
Unaosha toilet more than 10 times per day. And wewe pia ndio unapikia hao watoto.
Oh, unaona sasa.
Kuna ilikuwa shule na wengine wanapupua hata juu ya nini?
Yes.
Ya toilet. Lakini unafanya because uko na I was determined. Nilikuwa na tamaa ya kusimama na sitaki mtu yeyote ati sitaki vile itakuwa siku moja that sikujaribu kitu yoyote. Na nilikuwa, yani, I think God was building me.
Kweli.
God alikuwa ananijenga mimi kivyangu. At least nitakuwa siku moja. Ndio maana siku ya leo naweza encourage mtu, unaweza fanya kazi yoyote, bora usijiuze. Unaweza fanya kazi yoyote. Kazi yenye haitakuletea tena nini shida baadaye. But hizi kazi za nyumba hao wasichana wafanye, wasigoje mpaka ile siku ati utapata ati umepelekwa kwa ofisi, umeenda nini. Mtu afanye, ukijitafutia kidogo. Wengine hata wanaanza soko.
Yes.
Wengine hata wanapika chai, ama kama anapika, kuna wale naonanga wanarenga asubuhi wale madriver very early in the morning.
Kabisa ni ukweli.
Unaona mtu anapika uji, asubuhi, anapeleka stage.
anapeleka stage
Leo ukileta watano wakunywe, kesho watakunywa 10. Hiyo kesho ingine, na then you just pray for God's favor.
Kweli.
God's favor ikiwa, kibali ya Mungu ikiwa juu yako, utaweza kupenya.
Kwa hivyo waache kuwa yani too choosy.
Watu wasikuwe choosy.
Kweli kabisa. Wacha tushike nyingine.
Okay.
Radio Taifa. Hello Radio Taifa.
Hello.
Naam.
Hujambo?
Salama, tunaongea na nani?
Hello, hujambo?
Tuko sawa, tunaongea na nani? Tafadhali punguza sauti ya redio yako. Huyu ni kama ambaye hatuelewani, lakini alikuwa unamuencourage kwamba yani usichague kazi. Watu wakisema wanachagua kazi, ingekuwa watu hawana kazi Kenya basi.
Watu wasichague kazi. Ukichagua kazi hautajisaidia.
Radio Taifa, pole sana. Radio Taifa, hello.
Hello KBC Radio Taifa.
Naam.
Sauti ya Mkenya.
Yes, karibu sana.
Salamia mgeni sana. Sisi sasa umetuweza leo Cynthy Cynthy.
Ni ukweli kabisa changamoto hii eh.
Sababu sisi mimi ni kwa mfano mimi ni Shushaina. Na sasa vile umekuja hivyo unatuelezea, umetu encourage sana. Tunawafuatilia vizuri.
Asante sana Shushaina, uko wapi?
Niko Kimilili opposite Cooperative Bank, naitwa Mseto Shine.
Fanya bidii bwana, fanya bidii eh.
Tuko tu kwa kazi za mikono hapa. Hata mimi vile niko hivi pia mimi niko na nimeajiri.
Yes.
Tunasaidiana na wenzangu hapa, tunafanya kazi na kazi inaenda vizuri sana.
Unaona sasa hiyo si ni sawa Phyllis anasema Shushaina Kimilili.
Ni sawa kabisa. Ni kweli.
Wacha tushike nyingine ya mwisho alafu tuendelee na mazungumzo. Radio Taifa. Hello.
Hello, hujambo?
Tunaongea na nani?
Naongea na Fondo kutoka Lamu.
Karibu sana.
Salimia mgeni hapo.
Nimesalamika.
Sasa mimi napongeza kipindi kwanza.
Naam.
Jambo jingine ni kama inawezekana huyo mgeni huyo venye mawaidha yake ama venye anaelezea Anaelezea vizuri sana. Je, anaweza kupeana namba yake ili kwamba wakati mwingine mtu kama yuko na anahitaji pengine ushauri kidogo, anaweza mtu ampigie?
Wacha lazima tupate idhini kutoka kwake mwenyewe lakini kabla haujajibu hiyo ya nambari ya simu Phyllis, je, wanawake ni vipi katika hii industry ya biashara? Wako wengi ama bado wanawake kidogo wanaogopa?
Wanawake wanainuka. Wale wamekubali kuinuka wanainuka.
Wanainuka, ehe.
Ya, kwa sababu saa zingine naangalianga kama mimi, lazima hata kama pengine wengine wako wanafanya hii kazi moja na their husbands, na kama uko pale, jua chenye bwana yako anafanya.
Yes. Fanya.
Kama hauna kazi ingine, jitahidi ujue biashara yenyewe.
Yes.
Na sababu ya kusema hivi ni kwa sababu tulikuwa na mume wangu and alipumzika and tulikuwa tunafanya kazi na yeye na hata kama baadaye wakati niliendelea kwa usichana wangu, tulioana nikiwa kwa hii kazi, na akakuja kuona ya kwamba kazi yenye nafanya vile naendelea, pia yeye akaipenda.
Pole sana. Pamoja, ehe. Yes. Akipenda, ehe.
So hata nakumbuka nikiwa mjamzito, my first born alikuwa ameniambia niende China mimi mwenyewe, but singeweza kwa sababu mimba ilikuwa inanisumbua sana, so ikabidi yeye mwenyewe aende.
Mwenyewe, ehe.
Nilimshukulia samples of the vitu zenye zinaenda.
Na alikuwa hajafika kule China.
Hajawahi fika, hakuwa amefika tena, na ni vile tu aliona. Sasa nikamwambia hii kitu inaenda, this is fast moving, so nikampatia akaenda na samples China.
Yes. China, ehe.
Akaenda huko pia yeye pia akapenda kazi yenyewe.
Naam.
So hebu niambie, ningekuwa hakuna kitu nilikuwa nafanya.
Singe hiyo biashara basi ingekatika hivyo.
So wakati bwana yangu alipumzika, singeweza kuendelea na kazi. Hata wengine najua, hata wengine hii Nairobi, wengi walijua nitaisha kwa sababu wanafikiria sijui niko kanisani kila wakati, but mimi ni mtu naweza kujigawa, najigawa kazi zangu, najua wafanyikazi wangu, najua huyu strength yake, najua ule mwizi, cause pia nafanya kazi na Mungu, sifanyi peke yangu.
Kwa nini sasa? Wakati, Gawa, kweli. Wako, Kweli, ehe.
So wengine hata nakujanga nawaambia kuna kitu Mungu amenifunulia, wewe unafanya hivi, mwenye anafanya hivi, and they know that, na najua pengine wanasikiza, they know they can tell I'm telling the truth.
Hivi na hivi. Kiza, ehe.
So hii kazi wengine walikuwa nafikiria nitaisha, niweze nishindwe kuifanya kwa sababu mzee hayuko, lakini kwa sababu Mungu alinisaidia na pia nilikuwa na hekima kuhusu hii kazi, so niliweza kuendelea.
Now that mzee hayuko. Yes.
So mi naweza encourage wanawake, jua bwana yako anafanya nini.
Okay. Kazi gani, yeah.
Si lazima akufe kama wangu, anaweza kuwa pia mnasaidiana. Siku hizi maisha imekuwa bei juu,
Kweli. Lazima watu wasaidiane, washikane mkono kweli.
lazima watu wasaidiane. Siku hizi si mapenzi peke yake.
Yake.
Siku hizi hata vijana hawataki msichana mwenye utachukua uweke kwa nyumba tu.
Mwanzo wanakuuliza unafanya kazi gani kwanza.
Yeah, kwa sababu ya wanataka mtu pia, wewe leta kitunguu na mimi nilete unga.
Watu unaona eh?
Watu wasaidiane, na hiyo ndio kugrow.
Wasaidiane Kugrow,
Na hivyo ndivyo tulifanya kazi na mume wangu, tulisaidiana, tulifanya pamoja, tukasaidiana na ndio tukagrow.
Wako, Grow,
Na pia na encourage wanawake kuwa ndani, jua chenye kinaendelea, ndio uweze at least uweze pia wewe kukua na pia kitu yako.
Naam, Yako,
Pesa ya mwanamke ni tamu, hata kama ya mwanaume ni tamu,
Ni tamu kweli, kweli. Lakini yako ni tamu zaidi.
yako ni tamu zaidi, kwa sababu ni kazi yako, umeshokea na uko na decision ya kufanya kubadilisha kitu. Hebu niambie sasa, uende uambie mume wako nataka kubadilisha hii kiti, pengine haikupendezi.
Jamani.
So vitu zingine inakubidi wewe kama mwanamke uangalie, ufanye wewe mwenyewe.
Ufanye. Kweli, ehe.
So ni vizuri wanawake wakuwe na kitu wanafanya.
Fanya.
Na naambianga hata wengine, kama unafanya kazi yenye unapeana service, omba Mungu akuguide ufanye pia biashara.
Biashara.
Unapeana service kwa sababu service saa zingine unaweza ifanya, tuseme kama kazi ya saruni, wewe pekee ndio unaweza fanya hiyo kazi. Huwezi ajiri mtu kwa sababu unaipata kupitia nguvu ya mkono yako.
Kweli. Mikono yako.
So kama hakuna kitu na nini, ni vizuri pia at least kama ni salon, kuwa na mahali, tafuta mahali, uza mafuta, tuuzie clips za nywele.
Yani kwa Ufupi unasema usitegemee kazi moja.
Usitegemee kazi moja, kwa sababu
Hata pia mtu akiwa kwa ofisi pia.
Yeah, hata kama uko kwa ofisi, fanya biashara, kwa sababu siku moja unaweza kuwa mgonjwa ushindwe kufanya hiyo kazi, ama ikatike.
Ama ile kazi pia ikatike, you never know.
So kwa hiyo msukasuko uko na kitu ingine unafanya, so maisha yako haitasimama, Itaendelea tu.
Haitasimama, ehe. Ni ukweli kabisa. Umeongea vizuri kabisa, na hasa pia kuongelesha kina mama hivyo ni muhimu sana, maanake kusema ule kweli Phyllis, saa nyingine siku hizi yani nafurahi kwa sababu hata unaweza toka nyumbani saa 10 asubuhi unapata kina mama wako na vyondo, wanaenda wapi? Sokoni. Unaona, yani wamejibidiisha kabisa, lakini bado kuna wale ambao wanahitaji kuhamasishwa na kuelimishwa zaidi kwamba wasikae nyumbani. Je, wewe kama Phyllis pia uko na hizo mentorship programs? Unaongea na vijana, wasichana nini?
Ninakuanga na saa zingine nakuwa na mkutano, nafunza mpaka wamama kuomba, nafunza wamama. In fact tunafanyanga leo Thursday pale Ebony House, tunafanya.